Naitwa Mchungaji John Simon Kiashama. Tunaishi katika ulimwengu uliojawa na desturi za kila aina, lakini wachache wetu ndio wanaotafuta kuelewa asili zake. Katika majira haya nyakati za sikukuu, watu wengi hupenda kusafiri huku na huku kwa lengo la kukutana na wapendwa wao, lakini vile vile wasafiri wengi ndio watumiaji wa barabara. Ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazungumza kila raia wa Tanzania ana haki na wajibu wa kufuata katiba na kutii sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda kuzungumza na Watanzania na wasafiri katika nyakati hizi, wajitahidi kwamba kila mmoja ajitahidi kuzingatia matakwa ya kikatiba, na vile vile ibara ya 14 inazungumzia haki ya kuishi ambayo inapaswa ilindwe na kila mtu. Haki za binadamu ni sirika na sifa ya msingi ya kila binadamu. Nyakati hizi za sikukuu ni vyema watu wanaofanya ibada wakazingatia sheria, maadili na swala la ulinzi katika maeneo yao wanakotoka. Na vile vile pia wananchi wanapaswa kupeana zamu wakati wa usiku, wakati wanapoenda kwenye nyumba za ibada. Wasiondoke pasipo kuwepo kuhakikisha swala la usalama katika nyumba zao. Nitoe rai kwa vyombo vya kwa jeshi la polisi ambao ndio wasimamizi wakuu wa sheria za usalama barabarani kutekeleza majukumu yao kiubunifu zaidi. Na vile vile pia nitoe rai kwa viongozi mbalimbali wa nyumba za ibada ambao wasafiri wengi ndio waumini wa nyumba hizo kuhakikisha wanapa mafunzo na kukemea madereva wazembe wasije wakasababisha vifo vya wananchi wasiokuwa na hatia. Nitoe rai kwa wamiliki wa vyombo vya moto, mabasi na magari mengine kuhakikisha kipindi hiki wanafanya service ya kutosha magari yao, kwa sababu safari moja ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine itakiwa chombo kiwe imara kwa ajili ya usalama ya watumiaji. Na vile vile pia nitoe rai kwa wamiliki mbalimbali wa sehemu za starehe kuhakikisha wanazingatia usalama wa watoto na kuhakikisha pia hawapingani na maelekezo yanayotolewa ya kuhakikisha watoto wanakuwa katika sehemu salama. Vile vile nizungumze na wazazi ambao katika nyakati za sikukuu wanaachia watoto waende katika fukwe mbalimbali kwa ajili ya kustarehe na kwa ajili ya kupunga upepo. Mzazi ahakikishe mtoto wake asiende kwenye fukwe pasipo kuwepo na mtu wa kuweza kumsimamia, kwa sababu nyakati za sikukuu matendo ya ajabu ya aibu hufanyika kwenye fukwe mbalimbali. Ni vyema wananchi wakazingatia matakwa ya kitahadhari ya kiusalama wanapokuwa katika fukwe hizo. Nyakati za sikukuu, ikiwezekana ukasherehekea sikukuu mahali ulipo, kwa sababu huduma za kijamii sasa hivi za kimaendeleo kila mahali zipo, na ni vizuri serikali imeboresha sehemu zote, imeboresha huduma za kijamii, imeboresha huduma za kiafya. Ni vyema wananchi wa eneo husika wakafurahia huduma hizo, lakini vile vile pia wajihadhari wasije wakatumbukia katika mitego ya kuharibu miundombinu ambayo imewekwa kwa ajili ya lengo la Watanzania wote.